Kwa maana ya individual quality, uwezo wa mtu mmoja mmoja unaonekana. Yes. Unaona kabisa Simba wamesajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Lakini kwa maana ya timu bado ni kitu ambacho sijaweza kukiona kwenye mchezo huu. Nilikuwa naangalia timu, bado sijaona muundo mzuri wa kuzuia, bado sijaona timu ikiwa na muundo mzuri wa kwenda kwenye kushambulia. Pengine mwalimu anaweza akasema bado hajapata muda kwa sababu alikuwa pengine na muda mchache wa pre-season. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuja late kwenye kikosi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akasema hivyo, lakini so far hicho ndio kitu ambacho mimi nimeweza kukiona kwenye mchezo wa hii leo. Nimeweza tu kuona uwezo wa mtu mmoja mmoja kuweza kufanya kitu, lakini as a team collective bado ni kitu ambacho sijakiona kwenye mchezo wa hii leo.
Kwa mchezaji mmoja mmoja, so far ni mchezaji gani ambaye leo hii unaondoka na jina lake kichwani?
Mchezaji mmoja mmoja nimemwona Agustini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonekana kipo kitu ambacho atakuja kuongeza kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia baadaye aliingia mtu kama Nelson Okwa na yenyewe pia anaonekana kuna kitu ambacho atakuja nacho kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo overall ndo kile ambacho nimezungumza mwanzo ni individual quality, uwezo wa mtu mmoja mmoja una promise kwamba huyu anaweza akaleta kitu kwenye kikosi cha Simba, lakini collective as a team mwalimu unaonekana bado sijaona impact ya mwalimu kwenye kikosi, na hii ni changamoto ambayo mwalimu anaweza akawa nayo kwa sababu timu inaonekana ina quality kubwa sana. Kwa hiyo collective as a team kama mwalimu bado hajaonyesha kitu, bado inaonekana ana deni. Wana Simba watamsubiri aje aiunganishe hii timu. Kuna changamoto nyingi ambazo zinaonekana ziko mbele. Simba inatamani kurejesha mataji ambayo imeyapoteza kwa msimu uliopita. Simba inahitaji semifinals kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo mwalimu yuko nayo. Amepewa kila kitu. Simba imesajili kila aina ya mchezaji ambaye mwalimu yote angetamani kuwa naye kwenye kikosi. Kinachosubiriwa ni impact ya mwalimu kuweza kuunganisha hivi vipaji, Simba iweze kufikia matarajio ambayo mashabiki wa Simba wako nayo.
Kwa dakika chache ulizomtazama Dejan Djokovic, unaweza ukamzungumziaje kwa uchache sana? Wazungu wamo hawamo?
No, kwa sababu hata mpira yenyewe amegusa mara chache. Nimeona amegusa mpira wakati ameenda kuokoa, lakini kwa dakika 15 ambazo amecheza amegusa mpira almost mara mbili tu. Kwa hiyo nitakuwa namuonea, siwezi kusema chochote kuhusiana na yeye.
Tumpe mechi ngapi?
Eh?
Tumpe mechi ngapi?
Tumsubiri, tumsubiri, tumsubiri.
Basi shukrani sana huyo.